Tuweze na Karangu muke na kigomo ndigucoka haha. Mwana wenene ti ndĩrĩ. What am I ndĩrĩ?
Asante sana. Situpigie Sir James makofi jameni. Ametuambia tuvumilie vulivuli, na mimi nataka usalimie mwenzako high five, mwambie tulia tuli tuli. Familia ya Betty Bayo, Bishop Wanderi, baba wa hili kanisa na hii huduma, viongozi wote, Tash ambaye ni baba wa familia, na pia Bishop Kanyari ambaye ni baba watoto, wasanii wote na marafiki na fans wa Betty, Muriega. Bwana Yesu asifiwe. Nisalimieni kwa hewa. Salimia mwenzako high five, mwambie na wageithio ni mpendwa. Mimi sitaongea mengi kwa sababu nimepewa dakika chache ya kuwa nasema kidogo, na ya kwamba nitaanza na kusema tumepoteza wasanii wakubwa, na nikawa niko ndani kwa mipango. Tukawa na Kamaru, tukawa na Chibalonza, tukawa na Dimathew, lakini hii maandalizi ndio naona overwhelming sana kwangu, kwa sababu Betty amecut across. Yeye ni msanii ambaye ni typical. Ukienda huko Gatiritiri unapata akona mafans, lakini pia on the other hand yeye ni urbane and sophisticated. Yani kuchanganya hiyo ya wale wasanii ambao wanakuanga na wao huko uptown na huko ng'ambo, kwa sababu yeye ni international, na tena kurudi kwa mlima ikakuwa ni ngumu hata kwa committee, na nilipofanyiwa ati mimi ni coordinator ikawa ni ngumu zaidi, kwa sababu tunafika mahali tukienda huko nyumbani huko tunapenda sana kufikiria kwa Kikuyu, kuwaza kwa Kikuyu. Sasa kuambia mtu aswitch kwa Kiswahili unapata ni ngumu. Tukikuja hapa tunasikia naita mtu naye anataka kuongea kwa Kiswahili, ikawa sasa naye kuna wengine wanauliza kaiturari na Githweri. So ndio maana Mungu akatusaidia tukaleta Kameme, tuko Kameme TV live, tuwapigie makofi. Na tuko K24 TV live, tuwapigie makofi. Ili Martin akikuja anatuongoza kidogo kwa Kikuyu na mwingine anakuja anatuongoza kwa Kiswahili, wote tulete tuweze kuleta wote pamoja. Na tunashukuru media na tunashukuru wasanii wote ambao wametusaidia, akina Lady B size 8 tunashukuru sana, kwa Toma Papaso kwa ile kazi ambayo mmefanya, na wasanii wote mpaka wa Tanzania wako hapa, akina Abedi, akina Rose Muhando, wote tunasema asanti sana kwa kazi ambayo mmetusaidia. Kwa upande huu wa mlima, kina Royce Kim wote na akina Shiro Ajipi na wengine Karangu, tunashukuru kwa sababu ya ile kazi yote mmetusaidia kufanya. Betty mnajua ni mtu ambaye yeye ni straightforward na anapenda mambo yote yake yote ifanywe kwa mpango. Wacheni niwaambie siku moja, kwa sababu tulianzana na Betty kitambo wakiwa na Shiro. By 2019 tukawa marafiki sana. Hiyo time nilikuwa na trend sana, na sikuwa na trend ati na mambo mazuri. Naye pia alikuwa na trend. Salimia mwenzako high five, umwambie usituchekelee, unaweza jipata wewe. So nikapatwa na depression. Mheshimiwa Moses Kuria amesema Bayo Ako strong hata kuliko wanaume wengine. Hawa wanaume wengine unasema ni mimi. Kwa sababu tulipo trend yeye hakuwa anaona kama ni kitu. In fact alikuwa anaimbia watu bise bise. Na mimi najaribu kuambia ona atumia marasi huwa na arume, bado depression inaendelea kunishika. So kumbe sikuwa ati na change nguo na sikuwa najua. Hawa wasanii wakaanza kunisengenya na Ben siku hizi hachijiangi nguo. Kukaulizanwa nani atamwambia? Ikasemekana ni Betty atakuja kuniambia. Mheshimiwa Moses Kuria amesema Betty akitaka ukue cruiser na kuitanga mudo wa Ngai. So wakakuja na Shiro. Betty akaniambia, mtu wa Mungu, mudo wa Ngai, na thikũ ici ndũrethamba. Nikamuuliza siogi kwa nini wewe? Akaniambia angalia hata hii trouser ni ile ulikuwa naye jana na nikamuuliza kweli ni ile nilikuwa naye jana, hata sikuwa najua. So akaanza kunipeleka stages za ni realize niko na shida na sikuwa najua. Mpaka nikakuwa nimefanyiwa na President Uhuru HSC na nikawa na ibada kubwa huko Ruiru Stadium. Waliniita na Shiro wa GP kama wameninunulia kiatu tayari, kwa sababu walikuwa wanaona nitaenda kuwaibisha. Na nikakuwa mzuri sana kwa sababu waliponiingia niambia tuingie hapo kwa duka nitununue nguo, sikukataa. So Betty ni mtu wa dhati, na nimesimama hivi ka depression katoroka na kakaenda, kwa sababu Betty hakuogopa vile wasanii wengine waliogopa kuniambia. Alitumwa na akaniambia na wakanipeleka hiyo journey ya kukua niko sawa. Kwa hivyo saa hii ningetaka niite Brother Kigomo. Ametupeleka vizuri sana wakiwa na Brother Kago ili atupeleke the next level, na akija ni yeye atajua vile atafanya kwa huo chairman mwingine ambaye ametupeleka vizuri sana Kago, atupe zile updates ambazo tutaenda ili tuende kipindi hiyo ingine. Situpigie chairman wetu makofi. Amekuwa chairman wetu kwa committee na pia ni chairman wetu wa team ambayo tunaita Royal, ambao tunaongozwa pia na yeye na Betty ni member.
Let's do a better clap to Ben Githae. I request all the committee members who are meeting pale kwa Tash, pale kwa Mzee Kanyari na Blue Spring, tafadhali tukuje hapa, maana nyinyi tulikuwa na nyinyi kwa mambo yote, so that naposema yale nitasema isiwe ni yangu, then iwe ni ya sisi zote. Tukimaliza hapo nitawaalika waimbaji watoke, wakuje hapa watoe tribute.